Mambo wazima,
Poa. Wazima kabisa.
unaita nani?
Naitwa Bahati.
Yeah?
Naitwa Bahati David.
Labda unajisikiaje Simba imeweza kushinda leo?
Nimejisikia vizuri sana Amani kuingiza goli 3.
Wewe Simba Simba kweli wewe au Simba jezi?
Mi Simba, mi Simba kweli.
Magoli ya Simba leo wamefungana na nani?
Bocco.
Msaidie, msaidie.
Kuna Bocco. Sema. Bocco amefunga moja la kwake na lingine la penalty. Lingine sijaona vizuri.
Mugalu.
Mugalu, Chris Papa Mushiba Mugalu.
Ndio. Labda kitu gani ambacho wewe umekiona leo kimekufurahisha kabisa kwenye mchezo?
Yeah, tumefurahia wachezaji wetu walivyocheza vizuri na kutupa ushindi wa magoli 3.
Wachezaji gani wewe wawili wa Simba unaowapenda unawakubali?
Namkubali Pascal wao japokuwa hajacheza leo na Miquissone Luis.
Kwa nini unawakubali hao jamaa?
Yeah, wanacheza vizuri. Beki mzuri anazuia mipira vizuri. Yes.
Mambo dada.
Poa
Maanake umeonekana unakuwa na hamu sana ya kuzungumza.
sana.
Kitu gani kimekufurahisha?
Yaani leo nimefurahi kwa magoli ya leo. Nimefurahi leo kwa jinsi walichotufanyia na tunawashukuru sana na tunaendelea kuwategemea Mwanza na Simba tunaipenda.
Kitu gani wewe kimekufurahisha zaidi?
Yaani magoli tu yenyewe yametufurahisha na jinsi wanavyokimbia, Morrison anajituma. Yaani hakuna, yaani tuseme wachezaji wote wanafanya vizuri.
Uliamini kama mtawafunga Ruvu Shooting leo?
Ndio niliamini kwa sababu timu tunaielewa na tunaikubali na ni Simba ni mwanamme.
Simba ni
Simba ni mwanamme tena kamili. Ni mnyama.
hao wengine, manake unamaanisha nini? Wengine sio
Ni wanaume lakini hawajakamilika inavyotakiwa.
mtani wenu vipi? Amekamilika hajakamilika?
Yule mtani wetu, huo utopolo msema wa watu wanaambiwa.
Mkutana nao tarehe 3 nadhani mtawafunga. Mkikutana nao tarehe 3 nadhani mtawafunga.
Yaani tukikutana nao, yaani si tukikutana nao lazima tena wataomba po. Lazima wataomba po. Na tena watatukimbia kwa sababu kipindi kile walikimbia wakasema eti wana Ramadhani. Timu hii sasa watasema wana vidonda Ramadhani.
Kimbia walisema na nini? Safari
Saumu kama sasa hivi watasema kwamba wanaenda kwanza kutumbua majipu.
wanarudisha na kesi.
Ndio.
Blaza, hapo umekuwa una hamu ya kuzungumza, labda unazungumziaje mchezo wenu wa Simba mmeibuka na magoli 3-0 katika uwanja wa CCM Kirumba?
Sawa kabisa, Simba leo kama vile matokeo yalivyotoka. Namshukuru tu Mwenyezi Mungu. Ni kwa majina naitwa Yohana Mtemi, nimetoka Bariadi. Nataka niwaambie wana Simba wenzangu, kila mmoja, hata vile wanaocheza mpira wakina Bocco, naona mlinda magoli pale nani Ashima Nula na wengi tu kwa ujumla.
Ndio.
Ningependa niwape ujumbe.
Wape ujumbe.
Ujumbe wangu uko hivi: wanatakiwa watu waokoke ili kusudi wakacheze na kule mbinguni siku moja.
Kwa nini unasema waokoke labda?
Waokoke, hawafanyi dhambi.
Kwani wanafanya dhambi? Sasa kwa nini waokoke?
Wanavyonifurahisha pale, nataka niwaone hata kule mbinguni wakifanya vizuri.
Ndio.
Ina maana nisingependa niwaone tu hapa duniani, kule niwakoswe. Wao wana Simba wenzangu wote na wapenda soka wote, ningependa tufanye mambo mazuri siku moja, tuonane kule malaika tukiwalaki kucheza mpira
Sasa mbinguni mtacheza na nani bwana Ngosha? Mbinguni mtacheza na nani?
na malaika wa Bwana.
Ndio. Sasa mtawafunga malaika nyinyi? Kwa mpira
Hatutawafunga ila tutafurahi, tutafurahi katika milele. Tutafurahi katika milele. Kwa hiyo wale watu napenda sana kuitwa Miquissone, Bwalya, kuna Kapombe, waga nafurahia sana, ndio maana leo niko mahali hapa Morrison. Kwa hiyo ni watu wengi sana Simba wananifurahisha jinsi mpira tu wanavyouanzisha mpaka kule magoli yanavyozidi kupelekwa. Kwa hiyo nisingependa sana niishirie kuangalia hapa, napenda siku moja niwaone kule.
Upendi kuwaona wakicheza na Yanga watani zenu katika mchezo labda wa FA kule Kigoma, kama mtafanikiwa kufunga.
Ninaweza nikasema kwamba wanapocheza na Yanga, msema kweli mpenzi wa Mungu, waga kuna mmoja waga na hasi anaacha kucheza mpira ambao unaotoka Viriani, anacheza mpira kama vile anamkomoa mtu kabisa pale. Na maana Simba na Yanga wanapokutana wanapokutana wapi, waga wanacheza mpira ambao Ni wafosi ambao si wa kuweka sawa katika washangiliaji, wa kuumia katika akili washangiliaji, na wao wa kuumia katika wachezaji ndani.
Wao wanacheza mpira gani unaitwaje?
Kwa hilo nashauri kwamba wacheza soka na kila kitu, ina maana tukishapenda soka letu Tanzania, tusije tukakomoana kwenye viwanja, asije akakomolewa nani, hilo haliwezekaniki. Na maana kana kwamba kama tunaombeana mazuri ndivyo Mungu atakavyotufanya tuue Afrika kule na wapi kule, kila sehemu tutaonekana kung'ara, lakini tukioneana hivi hapa hapa haitakuwa vizuri. Ndivyo nawaambia wana Yanga, timu zingine hata zilizoshuka daraja, tuombeaneni mazuri ili kusudi Mungu atuangazie tufanye vizuri katika soka letu Tanzania.
Ndio. Maji maji.
Wametia.